Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Bakaa Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo inamaanisha aliyeko. Unaona, aliyekuwepo, aliyepo, atakayekuwepo, au kwa Kiingereza tunasema he exist. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemwita Yesu Kristo, ambaye hivi leo watu wanasherekea, wanasema kwamba leo hii leo ni siku ya pili. Unaona kwamba mnayemwita Yesu alisulubiwa, sasa hivi amekufa, kesho atafufuka. Unaona, kwa hiyo sasa hivi watu wako na shamla shamla za kujiandaa na Pasaka. Na hiyo ni si swala sahihi, kwa sababu ukiangalia kwenye tunasema ni kalenda ya Kiebrania, unaona Yesu alisulubiwa katika mwezi wa kwanza wa Kiebrania ambao tunaita the month of Abibi, ambao the month of Abibi unatakiwa uwe pale spring inapoanza. Unaposema spring unamaanisha baada ya winter. Ukienda kuangalia majira, wazungu wanakuambia kuna winter, kuna spring, kuna autumn, kuna fall, kuna summer. Winter huwa inaanza kwenye kulingana na sehemu, lakini kwa magharibi, kwa sababu huko ndo winter inakuwa kwa kiwango cha juu mpaka maisha yanabadilika kipindi cha winter. Jinsi watu wanavyoishi, jinsi watu wanavyovaa huwa inabadilika kipindi cha winter. Kwa hiyo huwa inaanza kama mwezi wa 12 hivi, 12 wa kwanza na wa pili, wa tatu, hiyo ni spring. Ukienda huko zamani watu walikuwa wanapanda mazao yao kipindi cha spring. Kwa huku Afrika spring huwa inaingia mwezi wa 9, wa 10, unaona, mpaka wa 11 ndio kipindi cha kupanda mazao. Unaona, wa 12, wa kwanza na wa pili, hiyo kwetu sisi ni summer. Unaona, kwa hiyo spring huwa ni kipindi cha kupanda mazao. Ukienda magharibi huwa ni mwezi wa 3. Lakini ukienda kwenye kitu tunaita the Council of Nicaea, ukienda kumwangalia huyu jamaa anaitwa alikuwa ni mfalme wa kwanza wa ufalme unaitwa the Byzantine, ambapo the Byzantine ile ilikuwa ni Rumi Mashariki. Unaona, yeye alikuwa anatawala Rumi Mashariki, ambapo kipindi hicho Rumi Mashariki watu walikuwa wamejikita sana katika kuabudu miungu mingine. Ndio hapo hapo unakuja kupata Easter. Unaona, ambapo Easter au tunasema Easter, samahani, tunasema Easter unaabudu Mungu anaitwa Ishtar. Unaona, ambapo Mungu anaitwa Ishtar alikuwa anaabudiwa katika wakati mmoja na Pasaka. Sasa yeye kuwa mfalme, kwa sababu mfalme Constantine hapo mwanzo alikuwa haamini katika Mungu wa Wayahudi, kwa sababu kipindi hicho Wakristo walikuwa ni Wayahudi. Unaona, Wayahudi tukimaanisha kabila la Lawi, Yuda na Benjamin, ambao kwa hivi leo ndio tunawaita Manigro. Unaona, kipindi hicho tulikuwa tunaishi Rumi, tunaishi Mashariki ya Kati, tunaishi Asia ndogo ambayo kwa Kiingereza tunaita Asia Minor, ambapo Asia Minor ndio Uturuki. Unaona, Asia Minor ndio Uturuki, ndio pale makanisa yale saba yalikuwa Asia Minor. Unaona, Asia Minor kwa Kipindi hicho ndio ilikuwa inaitwa the Byzantine Empire. Baadaye, sio kipindi hicho, kipindi cha makanisa saba ilikuwa haitwi the Byzantine Empire, ilikuwa inaitwa Asia Minor, ilikuwa inajulikana kama Asia Minor. Unaona? Baada ya utawala wa Rumi kuwa umeanguka ukagawanyika gawanyika, ndio kukatokea na huu utawala unaitwa the Byzantine, ambapo mfalme wake alikuwa anaitwa Constantine the Great. Unaona? Kwa hiyo ukienda kwenye kitu tunaita the Council of Nicaea, hasa yeye kama mfalme kipindi hicho, yeye kama nilivyokuambia, yeye alikuwa ni mpagani na alikuwa anaona kwenye ufalme wake kuna mgawanyiko sana wa kimawazo ya kiimani. Kwa hiyo wakaitisha kitu tunaita the Council of Nicaea. Unaona? Ngoja tuende tukaangalie. Kwa hiyo hapa anakuambia kuna article hii hapo inaitwa, anakuambia Easter sawa sawa na Easter. Unaona? Anakuambia ngoja, kwamba anakuambia the ancient origin of the Easter bun. Bun ni mayai. Ngoja niko natafuta. Ngoja, hii hapa itakuwa ni kutoka kwenye kituo cha habari kinaitwa ABC News. Nilikuwa najaribu kuangalia nzuri nzuri kidogo, anakuambia the origin of Easter, kwamba chimbuko la Easter. Anakuambia from pagan festival in Christianity to bunnies and chocolate eggs, kwamba kutoka kwenye chimbuko lake la kipagani mpaka kwenye Ukristo. Anakuambia on Easter Sunday a bunny will deliver chocolate egg to make household across Australia. Have you ever wondered how seemingly bizarre tradition came to be? It turned out Easter actually began as a pagan festival celebration in spring, the northern hemisphere long before advent of Christianity. Kwamba anakwambia Easter imeanza zamani sana kuliko hata Ukristo kuwepo. Anakwambia tuendelee. Anakwambia following the advent Of Christianity, the Easter period became associated with the resurrection of Christ. In the first couple of century after Jesus' life, feast days in the new Christianity church were attached to old pagan festival. Professor Cusack said kwamba baada ya Yesu kuwa amezaliwa akapaa kwenda mbinguni, sikukuu nyingi za kipagani ziliunganishwa na sikukuu za Kikristo, kwa mfano Easter na Pasaka. Unaona kuna tofauti kati ya Easter na Pasaka. Kama tulivyosoma kwenye hili gazeti au tunasema kwenye hii makala, kwa Kiingereza tunasema article kutoka ABC, na ABC ni kituo kikubwa cha matangazo huko Marekani. Unaona? Kwa hiyo wanakwambia kwamba Easter ilikuwepo hata kabla ya kila kitu. Unaona? Easter ilikuwepo hata kabla ya kila kitu. Ngoja tufungue Biblia tuone Mungu anaongelea nini kuhusiana na hizi holidays za kipagani au hizi sherehe za kipagani. Kwa hiyo tuende kwenye Isaya 19. Ni kitabu cha Yeremia 19, anakwambia, kitabu cha Yeremia 19:4 anakwambia, kwa sababu wameniacha mimi, nao wamepafanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamewafukizia uvumba miungu mingine wasiowajua, wala wao wala baba zao. Kwa hiyo Biblia inakwambia Israeli, unaona, ambao ni makabila 12 ya Israeli, ambao ni watoto wa mzee Yakobo, Biblia inakwambia kwamba wamefukizia uvumba kwa miungu mingine wasioijua, wala baba zao wala babu zao. Unaona? Kwa mfano mtu sasa hivi anajiandaa, wiki nzima wamekuwa wakijiandaa, wengine wamepewa mpaka likizo ili kujiandaa kusherehekea hii Easter, ambayo hii Easter haihusiani kabisa na kufufuka kwake Masihi wetu ambaye anaitwa Yahawashi, ambaye alikufa akafufuka akaishinda mauti, akazishinda laana za sheria, kwa sababu sheria inaleta mauti. Akafufuka akaishinda laana ya sheria ambayo ni mauti kwa ajili ya taifa la Israeli. Yeye akafanyika kama mfano wa kwanza kufufuka kutoka wafu, kwa sababu hakuna mtu nyuma wala sasa hivi aliyewahi kwenda kaburini halafu akafufuka mwenyewe, ni Yesu peke yake. Kwa hiyo yeye amefanyika mfano ili na sisi tuweze kuzishinda laana za sheria, kwa sababu sasa hivi wana wa Israeli tunaishi chini ya laana za sheria. Ndio unaona maisha yetu ni magumu kuliko mataifa mengine yote. Kwa nini? Kwa sababu babu zetu walifukiza ubani kwa miungu. Babu zetu walifukiza ubani kwa miungu ambayo haiwezi kunena. Kwa hiyo Mungu akakasirika, akatutupilia kwenye utumwa, akatusambaza katika mataifa yote chini ya mbingu. Huko tukaendelea kufukiza ubani kwa miungu tusiyoijua, ikiwemo Easter. Kama tulivyosoma kwenye gazeti, kabla hata ya Ukristo Easter ilikuwepo pale. Easter inaenda kwa mungu wa kike anaitwa Ishtar, ambaye huyo mungu wa kike ni mungu ambaye anahusika na mambo ya urutubishaji, mambo ya kuzaliana, watu kufanya mapenzi, wanazaliana. Unaona? Na ndio maana ukienda kuangalia Easter za magharibi huwa wanawekaga mayai, tunaita Easter bun, kwa Sababu yale mayai yana wakilisha urutubishaji. Unaona, tunasema Easter bunny, kwamba wanasema Easter bunny, sungura atataga mayai kwa sababu ile bunny ni sungura. Unaona, kwa hiyo huyo ni muungu, tunasema the god of fertility, Easter. Huyu muungu anaenda zaidi zaidi mpaka Misri. Vile vile Misri walikuwa wanasherekea hizi sherehe zinaenda zinabadilika tu kulingana na ni kina nani wanatawala. Sasa hivi wazungu wanatawala, wanaita Easter. Zamani ukienda Misri alikuwa anaitwa Ishtar. Ukienda nyuma kabisa huko kipindi cha hata Misri haijawa taifa, tunasema ni huko Babeli, maana vitu vyote, sherehe zote, miungu yote inaenda kipindi cha Babeli, kipindi cha Nimrod. Kipindi Nimrod anatawala Babeli walikuwa na miungu mingi. Kwa hiyo sasa hivi mataifa wakija kutawala wanaibadilisha tu ile ya majina ya miungu. Ndio maana Biblia inakwambia miungu ya mataifa haijawahi kubadilika. Kwa tuendelee, turudie Yeremia 19:4 anakwambia kwa sababu wameniacha mimi, nao wamepafanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamewafukizia uvumba miungu mingine wasiojua, wala wao wala baba zao wala wafalme wa Yuda, nao wamepajaza mahali hapa damu ya wasio na hatia, nao wamemjengea Baali mahali pake palipo juu, ili kuwachoma moto wana wao wawe sadaka na kuteketeza kwa Baali, tendo nisiloliamuru mimi wala kulinena wala halikuingia moyoni mwangu. Basi angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, unaona, ambazo katika siku hizo mahala hapa hapataitwa tena Tofethi wala bonde la mwana wa Hinomu, bali bonde la machinjo. Nami nitalitangua shauri la Yuda na Yerusalemu mahali hapa, nami nitawaangusha kwa upanga mbele za adui zao. Ndio kinachotokea kwamba Mungu wetu ametufanya tukaanguka kwa upanga mbele ya adui zetu. Na adui yetu mkubwa, ukienda kusoma Zaburi ya 83, adui yetu mkubwa ni Esau, au kwa hivi leo wanaojiita wazungu. Kwa Mungu akatufanya tukaanguka mbele za adui zetu, na hivi leo bado tunamtumikia adui zetu. Na kuna baadhi ya wana wa Israeli hawataki kusikia, hawataki kutoka kwenye haya manyumba ya Ashera. Unaona, kwenye haya manyumba ya Ashera ambayo tunaita makanisa, ambapo huko kesho unajiandaa kwenda kusherehekea Easter. Unaona, ambao Easter haihusiani kabisa na Biblia. Ngoja tuendelee kusoma makala yetu, au tunasema ni article yetu. Unaona, article yetu inaendelea kusema, anakwambia Easter changing date, anakwambia mwaka 325 AD, anakwambia the first major church council, the Council of Nicaea, determined that Easter should fall on a Sunday following the first full moon after the spring equinox. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa spring equinox. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa winter solstice. Hiyo ni Christmas. Christmas inaangukia kwenye kitu tunaita winter solstice, ambapo tunasema mchana unakuwa mfupi kuliko usiku. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa spring equinox. Inakwambia this is why the date move and why Easter festival are often referred to as movable feast. They are defined the period between March 25 and April 24. Easter Sunday must fall that determined by the movement of the planet and the sun, Professor Kwak said. Unaona? Kwa hiyo kwa nini tarehe za Easter zinabadilika? Kwa sababu huwa wanaangalia mtangamano kati wa sayari na jua. Hii sherehe haihusiani kabisa na Masihi wetu kufufuka kutoka wafu, hiyo ikionyesha ushindi. Hii inahusiana na mambo ya mtangamano wa sayari, vitu ambavyo Mungu amewakataza wana wa Israeli wasiviabudu. Hutakiwi kuabudu viumbe, unatakiwa kumwabudu Muumbaji. Unaona, anakuambia Pasaka, Easter and the goddess of spring. Anakuambia Pasaka, Easter ni vitu viwili tofauti na uabuduji huyu goddess. Goddess ni mungu wa kike. Anakuambia in most countries in Europe the name for Easter is derived from a Jewish festival of Pasaka. So in Greek the feast is called Pascha, in Italia Pasqua, in Danish is Paske, in French it's Pâques, Professor Kwak said. But in English-speaking country, the German Easter take its name from a pagan goddess from Anglo-Saxon England, was described in the book of 18th century English Monk Bede. Anakwambia Easter was the goddess of spring or renewal, that why a feast is attached to the vernal equinox. Anakwambia kwa hapa anaelezea jinsi gani Pasaka na Easter ilivyo na tofauti, kwamba ukienda kwa Wafaransa wanahitaji, ukienda kwa Wajerumani wanahitaji, ukienda kwa French, Italy, Greek wanahitaji. Hapa anakuja anakuambia tena rabbit and egg are ancient symbol of new life. Ndio maana inaitwa Easter Bunny. Hata ukienda YouTube sasa hivi ukagoogle Easter Bunny watakuletea mayai ya Easter ambayo tunasema kwamba sungura anatotoa mayai, sio anatotoa, anataga mayai ambayo mayai atatolewa. Swali la kwanza ni sungura anawezaje kutaga mayai? Kwa hiyo hii inaenda kwenye mambo ambayo ni magumu. Ndio maana Biblia inakwambia mnaabudu miungu ambayo hamuijui nyinyi wenyewe, wala babu zetu akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawakuijua, na wala Mungu hakuwapa maelekezo yoyote kwamba waabudu hii miungu. Unaambiwa many of the pagan custom associated with the celebration of spring eventually became absorbed in Christianity as a symbol of the resurrection of Jesus. Eggs as a symbol of new life became a common people explanation of the resurrection. After the chill of the winter months, nature was coming to life again, Professor Kwak said. Unaona? Kwa hiyo hii mambo Easter